Huzuni imetanda katika kata ya Chemchem manispaa ya Tabora kufuatia ajali mbaya ya gari ya abiria aina ya Tata lenye namba za usajili T 384 DGF linalomilikiwa na kampuni ya Last Bullet lililokuwa likitoka Tabora kuelekea mkoani Geita. Kwa mujibu wa taarifa za awali, basi hilo lilipinduka njiani na kusababisha vifo vya watu wanne huku wengine 39 wakijeruhiwa. Hata hivyo, majeruhi walikimbizwa hospitali ya rufaa ya Kitete kwa ajili ya kupatiwa matibabu huku shughuli za uokozi zikiendelea kwa ushirikiano wa wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Katika harakati za uokoaji, wananchi waliokuwa karibu na eneo la tukio walikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wa kwanza kufika na kushuhudia kilichotokea. Wanasema tukio hilo lilitokea ghafla na kuacha simanzi kubwa kwa waliokuwepo.
Gari ilipotoka stendi, bodaboda walikuwepo hapo wanapandisha hivi, kawakosa kuwagonga. Baada ya kuwakosa kuwagonga bodaboda, gari hiyo ilikuwa na mwendo mkali sana. Ilipofika hapo dereva tayari ishamshinda, ndio kudondoka tu hapo, ndio ilivyokuwa tu.
Ajali hii mimi nimeishuhudia, nilikuwa naenda zangu kibandani kwangu kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zangu. Nafika pale chini naona gari iko mbele yangu, kidogo nasikia tu kelele ya gari, nimeishuhudia hivi vile inavyoanguka. Nakimbia hapa nakuta gari imeisha binuka na watu tayari wameisha jaa, wananchi wamekuja hapa kwa ajili ya kuokoa. Gari ilikuwa spidi sana hapo kwenye kona, ilikuwa spidi sana gari.
Boda boda mimi. Nimepishana tu hata sekunde ngapi hazijafika gari huku imedondoka, na ilikuwa imebana upande mmoja huu huku. Yaani gari imebana upande natembelea mwisho kabisa huku kwenye ncha. Haijapamia mtu yoyote wala nini. Hata dereva sidhani kama katoka kwa sababu sikuona mtu yoyote aliyotoka humo.
Gari imepinduka. Nikapaki pikipiki yangu pale, kabla tu ya kuipaki nikaiangusha tu pikipiki. Nikaja chapo hapa ndo nikafika nikaanza kuwa nawaokoa. Nikashika nyundo nikaanza kuwa nagonga. Na nimegonga sana nyundo hapo, tukaanza kuwa tunawachomoa. Mimi nibeba maiti yao. Maiti watatu na wazima kama vile wanne hivi tumewatoa. Shida hapa itakuwa yani dereva tena nimemkataa.
Mbali na wananchi waliojitokeza kutoa msaada wa awali, jeshi la zimamoto na uokoaji pia lilifika eneo la tukio na kushiriki kuwaokoa majeruhi waliokuwa wamekwama ndani ya basi.
Taarifa za ajali ya gari la kampuni ya First Bullet ilikuwa linaelekea Geita. Gari lilikuwa na watu 45, abiria 45. Ajali ilikuwa mbaya, imetokea katika mtaa wa Bakari, kata ya Chemchem.
Ilikutaje? Taharuki ilikuwaje?
Ajali ilikuwa mbaya kwa kweli. Kuta gari lilianguka lote, watu walikuwa katika hali mbaya, askari wetu wakaingia kuokoa watu. Na tunawashukuru pia watu wa hospitali pia walileta nani zao za wagonjwa, magari ya wagonjwa, na la kwetu pia la wagonjwa tunalo moja, tukawa tunawakimbiza watu kule hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hali iko hivyo.
Baada ya zoezi la uokoaji kufanyika, jeshi la polisi limethibitisha idadi ya waliofariki na waliojeruhiwa, huku likisema uchunguzi wa chanzo cha ajali unaendelea kufanyika ili kupata tatizo na chanzo cha ajali hiyo, likiendelea pia kuwataka madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani na likiwasihi wananchi kuendelea kusubiri taarifa rasmi baada ya uchunguzi wa ajali hiyo kukamilika, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Twaha Lulengelule amethibitisha.
Unavyoona eneo la tukio hili ni ajali ni mbaya, maana ajali kubwa imetokea asubuhi, lakini baada ya kufika eneo la tukio nimejionea mwenyewe na kama nyinyi waandishi wa habari mnavyoona, lakini nadhani tunatoa huduma. Lakini nimewasiliana na mkuu wa usalama barabarani wa mkoa RTO SSP Magayane, yuko hospitalini, anaambia mpaka muda huu mpaka sasa hivi maiti ziko nne, kwa maana watu wazima, watu wakubwa ni watatu na mtoto mdogo mwaka mmoja ni mmoja, na majeruhi ambao wako serious ni 14 na wengine ambao wameumia kawaida. Kwa bado nayafuatilia kujua idadi yake, lakini mpaka sasa hivi ni kama nilivyowaambia. Nilipofika hapa nimeongea na DTO, kwa maana huyu ni mkuu wa trafiki ya wilaya, anaambia gari imetoka imekaguliwa na bado kaguzi, gari karuhusiwa kuondoka wakiwa abiria wako level city pamoja na dereva katika hali sahihi, Na kama mnavyoona nyinyi wenyewe ni eneo ambalo barabara ilikuwa hakuna mapishano magari zaidi ya kona. Kwa hiyo naendelea kufuatilia kujua chanzo kikubwa nini, kwa sababu hata dereva baada ya ajali dereva amekimbia. Kulikuwa kuna msongamano wa magari yote, useme labda kuna overtake wala nini. Kwa hiyo kikubwa kabisa madereva kuzingatia, kwa sababu wanabeba abiria, kwa hiyo wawe makini. Tunachukua hatua kwa kama kampuni ya basi la Bullet tumeweza kusitisha madereva wawili leseni zao. Kwa hiyo sisi tunachukua hatua. Tunapobaini tunachukua hatua. Hatua kubwa hapo ni kumnyang'anya dereva leseni kwamba hana sifa kuendesha basi.
Kufuatia ajali hiyo, viongozi mbalimbali wa serikali walifika eneo la tukio na kujionea hali halisi kufuatia shughuli za uokoaji pamoja na kuwapa pole wale wote walioathirika. Mkuu wa wilaya ya Tabora Mheshimiwa Pendo Wela amezungumza na waandishi wa habari akitoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na kueleza hatua zinazochukuliwa na serikali.
Kwa awali mimi niliposikia, kwa sababu bado hizi ni taarifa za awali sana, kwa maana uchunguzi unaendelea, lakini taarifa kutoka vyombo vyetu ambavyo vinasimamia masuala haya ya usafiri wa barabarani inasadikiwa kwamba inawezekana ikawa ni mwendo kasi, kwa sababu ukiangalia mazingira haya ni kona kali, lakini ni eneo karibu sana ambayo inawezekana pengine kama mtu alikuwa na mwendo kasi, manake kona imemshinda ndio ikapelekea gari hii kudondoka hapa kama tunavyoona. Kwa hivyo tutafanya uchunguzi ili tukibaini chanzo ni nini, basi nguvu zetu tuelekeze kwenye eneo hilo. Lakini wito wangu sasa kwa madereva, kwa sababu sisi tutafanya kama serikali na vyombo vya usalama, lakini na wao pia kuzingatia taratibu zote za usalama wa barabarani.
Mpaka sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika vituo mbalimbali vya afya. Tukio hilo likiwa limeacha simanzi kubwa kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na wananchi wa maeneo husika, likiwa ni ukumbusho wa umuhimu wa kuzingatia sheria na tahadhari za usalama barabarani. Hii ni Tbr24 Media. Jina langu ni Bravius Jos.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 48 4266. Instagram @viva_promotion.